Kukulana si vibaya.
Ni hey, si we watu wanaido too much.
Nani hapendi kukulana?
Watu wanaido too much. Watu wanaido too. Hukusikia kwa radio juzi watu wakiambia pale hivyo nini, and it's not actually very far from where we are.
Eh.
Hapa watu wa alafu ni Friday. Alafu guess what? Ni Friday, ni Good Friday.
Oh my God, already it's a good Friday.
My
Umemeet mtu umemkaia. Mimi sijaielewa.
ni vitu haziko bana. Ni aje?
Niko best manze, niko freshi.
Pia niko freshi. Man yo. Tuko in a very controversial nini point. Ati bro, ati aje.
Point. Hauwezi cheza ngoma za wasee
Lakini tu lazima tuulizane maswali juu.
kwa YouTube.
Ndo mimi kwanza mi sijui rada hii maneno, wewe labda unishow.
Mm.
Sa kumbe kuna kuga hivyo.
Sasa vile tadu, kwanza acha nikuchape introduction, nikukaribishe.
Ayo, yes sir. Yes.
Tumeanza ni kama sisi ni wenyeji.
Yes, sorry for the man. Yeah. Yeah, yo, si ni wenyeji. Yo.
Eh. So wagwan people, it's your guy REMAYA Richie and here today. Mm? Leo niko na ule guest nimekuwaga nikisema tutaleta guest kwa hii kipindi re. Na for the first time kumekuwa na guest mtu ambaye hamjui, man himself Quavo. Unaweza tupatie ke zingine hapo. Gotea watu.
Yo, yo, yeah, yo man. Yo, what's up guys? Yeah, ndo yo, mi wanaita Quavo. But watu wengi kama watu kwenye tuko west side wananijua vizuri.
Mm. Eh.
Naitwa mi bana, mi ni mgeni aje.
We si mgeni.
Mi ni mwenyeji, sisi ndio wenyeji, tumekuja kuroki mtaa vibaya sana.
Wazi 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 wazi.
Yes sir, yes sir.
Najua leo wase wata nice deadly. Nimekuanga na chocha watu huku ndaleta wase.
Man, manze, man, thank you for having me. Nimekuwa nikishindwa ni lini hadi lini. Yo, man, na appreciate sana.
Hadi lini? Mm.
Man, let's get this thing rolling, man.
Leo ndo hiyo siku. Na kama mmesikia, hapa tu ni ku freestyle, feel welcomed.
Yeah. Thank you, thank you, man.
Ufeel at home. Sasa nipeleke na rada. Game jana ulionaje game ya Live na Arsenal?
Ah, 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 ah. Jana, yeah. Tumetoka kucheki ni weekend imeisha.
Weekend imeisha leo.
It's on a fucking Monday morning.
Yes sir.
Money day.
Sikia kutafuta ganji. Money.
Ndio hiyo manze, money day. Na kwanza ni Monday morning, wasee wachangamke.
Watu wa Arsenal, hautaki ku comment on hiyo game?
Ndo sasa tuko hapo sasa.
Mm.
Yeah, after jana Guard of Honor.
Mm.
Tunajua wewe.
Ama ni juu tulipigwa. Mimi siogopangi, huku siogopangi. Watu wanajua Manchester United.
Yes, sasa
Tuko tulipigwa tu kupigwa. Lazima nichomee Arsenal. Usiogope, huku tunakubalishwa. Hata watu wa Arsenal wanajua huku tuna nini, tunaweza chomea watu wa Arsenal.
kidogo ilikuwa but wamecheza game manze, wame come back.
Wali come back ni fiti.
Second half wamecheza game safi. Wamechangamka vibaya sana ile game, imekuwa imeisha draw 2-2.
2-2.
Yes, ndio hiyo Live, hiyo ndio game yao ya mwisho I guess wakiwa home.
Wamebakisha zingine sasa mbili away.
Away. Yeah.
Already walishachukua.
Yeah, manze. Sasa before that game zilikuwa zimechezwa zingine kadhaa. The Great Manchester United.
The Great Manchester United, GGMU.
Hey!
Tumeona mambo ja, tumeona dust.
Hey! Ah!
Mimi si hata tulikuwa na wewe tuna stream hiyo game na nyinyi. Kidogo tumeona yeye tumewekelewa bao moja tukaamua. Sisi ni nani? Masaa yetu haijafika, masaa yetu ya macomeback. Macomeback sijui manini bado.
Mimi so much is said about Manchester United. Mimi nangojea tu final ya Europa.
Final ya Europa.
Mimi hapo ndo niko.
Hautaki kitu ingine.
Mimi stories zingine nyinyi ligi nyinyi chezeni ligi ni yenu.
EPL Premier ni yao.
Na kwa mimi let's wait for March 21st.
Hadi unajua date. Mimi ni wa Man U na hata sikuwa najua.
San Mames tulikuwa tumetoka hiyo stadium juzi, tulikuwa ni stadium ya Atletico Bilbao.
Already.
Tulikuwa tunarudi sasa huko for finali na Tottenham Hotspur.
Yes sir.
Sasa hapo sasa kuna kizungu mkuti.
Kizungu uzuri unajua sisi tushaenda huko tukawarm, tushajua post iko hii side, tunajua nyasi vile iko, conditions, weather at least washa adapt kidogo. Tote lakini ukumbuke Tote ametunyorosha hiyo.
Hapo ndio huyu Tottenham hatujapiga Tottenham for the last nilikuwa cheki game kwa game 5 tumedraw 2, tupiga 3 ama ni 4.
Mm.
Man,
Walai hapo ni kizungumkuti na ni watu wa England wanaenda kucheza huko. Bilbao iko nini gani? Unajua hiyo map ya world?
Bilbao siko Spain. San Mames stadium Atletico Bilbao sikuwa sasa na imagine hiyo stadium tu si tumetoka kucheza nao away kwanza ndio wakakuja home tukawapiga.
Hiyo uko rada. Eh,
Sasa hiyo away, hiyo stadium kwa sasa away hiyo ya Atletico Bilbao iko inaitwa San Mames.
yeah.
San Mames.
San Mames iko pale Spain.
Iko Spain. Yes. Tupatane na wao pale hivyo March 21st.
Yes sir.
Tupimane nguvu 1 2 1 2.
Tujue.
Of course.
Arsenali msi hate sana bana. Tuachieni msikaze sana. Tumekuwa tukiwa support huko champe.
No, mi story ya Arsenal mimi kidogo.
Unajua ile hate watching.
Do you know what the least I can say about Arsenal is juzi wamepeana jezi.
Mm.
Walipeana jezi. Sasa mambo yao sasa ikaenda hivyo sasa, hiyo shida yao.
To the wrong person. Usiogope. Kasongo alipatiwa jezi Arsenali.
Mambo yao walijiandikia hiyo graph yao walijichorea tu.
Mambo yao ikaanza kwenda mrama eh.
Wakajichorea graph hiyo mambo. Ala, what do you expect?
Wakakuwa bottom up, up bottom.
What do you expect?
Watu wengine hawafai kusupport team. Like mkiwa mahali like mko karibu like mmebakisha kuweka the icing kwa keki. Kasongo eh.
You mess everything up. Senye tu you are about to, you mess everything up. And now
Walai. Everything is fucking fucked up. Mi nimeona hata juzi like ni Supreme Court ndo ile koti ya juu kabisa.
yeah.
Wamekaa wakasema impeachment ya Gachagua ni tuseme like it wasn't legally done. Like wamei nini wamei suspend. Meaning like Gachagua hakuwa anafaa kutolewa.
So walicheza tu we kivyao tu hivi then
Eh, walicheza kivyao, alafu juu pia hizo time ma system fulani zilikuwa zimedelay huko za court, saa angeweza ku inaitangwa nini ile kuappeal
shit man.
ili delay hiyo like kumekuwa na maissues kibao, so Kindiki ni kama si like ako hapo illegitimate.
But so me, I mean, you know, a lot tukianza stories za gava yo.
Mm.
Hata si gava mse kaso hatuwezi maliza.
So niambie moja yenye itatishia wasee.
Mi hata si ati kutishia, mi kitu tu ilikuwa ilinibamba, I guess ilikuwa last week hivi ama okay, si last week ama some
Eh, uh-huh. Mm.
Kindiki akipeana do mchango ya nini bado wametumwa hadi wakaambiwa ati wazime ninio wazime
Kwa kanisa. Oh, wazime kamera that time. Mm.
basi walizima kamera, hawakuzima audio.
Eh, inasikikana tu hapo tu akibonga.
Tunasikikana ati mimi nimetumwa na upendo, salamu na upendo kutoka nimetumwa hapa na kabasha kadogo
Salamu. Mm. Mm. Bahasha kidogo inabeba milioni
3 iko 3 million kutoka kwa rais rafiki wenu amewasalimia na akina Kawanjiku hapa mtasukumia yo.
rafiki. Mm. Mm. Yes sir.
Mimi sasa point yangu ni the moment umesema ati kuzima ina like inafanya hiyo kesi yote bado tu inakaa tu ni juu sasa tu mbona nao unaambia sasa kina nani wazime ati tena ni zimeni hao ni marafiki wetu, you are our good friends, yes, but bana huku chini wa la la sasa I mean
Crazy, inakaa ni si legal. Zimeni unasahau watu wako na masimu huko. Watu wazime ati hadi smartphones zao.
ati rafiki yangu wewe zima yeye ni hivyo maneno imeisha.
Impossible. Eh, eh. Ati sasa ni wakati wa salamu tupatiane we, si uzime hiyo kitu hapo nyuma. Ona nani huyo bado haja. Watu wa media tunawaheshimu, tunajua wanatupenda, ni mara
I mean manze vitu zina happen alafu sasa kitu inafanya hadi unakuwa na worry kidogo.
Yes sir. Mm.
Mi tunaelekea mwisho wa budget, I mean.
Financial hiyo year ya kubudget.
True.
Mm.
Si ndio tuko Mei?
Eh.
Inafaisha hii Mei ikiisha.
Na hizo stories za finance whatever bills za 2025.
Ndio hii sasa 2025 ndio hii sasa.
Mm. Though watu niliona kwa mtandao walikuwa na scam, like walikuwa na fake fake nini, like hizo finance bills.
Cause tumetoka for in a very dark period manze ya the last bill, financial bill ingine kitu crazy man, kitu huwezi takata, like hata you can't even joke about it man.
Yeah. Hizo ma reject ma occupy. Yes sir.
Like ni vitu man, yo unspeakable, unspeakable man.
Dark sana.
So tuna hope man moving forward vitu bana zita at least the temper manze ita cool down ama vitu sijui venye kutaenda, hatuwezi taka turudi tu hapo man.
Kutulie tu. Crazy.
But Streets are calling.
Lose life.
Ikibidi ndio sisi hao tena. Kabaya kabaya.
Tunaifanya tena na tena na tena.
Must go, must go, must go, manze, must go. Hapo nao tumekanyagia hiyo nayo sisi.
Sogoi direct.
Oi.
Lakini nikuulize, hawa wasee mwenye ana advising huyu msee like hasikizi streets ama hasikizi, hawatchingi news, hana social media platforms, like what? At least unajua kuna ile wanasemanga panya inauma kidonda ikido hizo shit ikipuliza,
Hapo hizi shit.
hapulizi, and that's where he's going wrong. Juu unajua at least nimekugonga ngumi nikakwambia pole nikakubaia soda, unajua at least unaona
Tutapatana huko manze, hata tunagoteana manze.
tunasalimiana juu
At least ataka tuta watch game pamoja.
tuta watch game.
As in unifinyi manze sana bana.
Ah ah.
But you are pushing us to the wall, man.
Nimeona Coast pia,
Hivi kwa wall kwa ukuta unataka.
nimemwona hadi alikuwa Coast some place, sijui ni Coast ama ni wapi huko, watu wana watch ni game hivi, ameenda hapo kwa kusalimia msee ati vipi boss. Umeona hiyo vida?
Ah, sije.
Ai, ndaieka hapo, niko nayo, ndaieka hapo tu muicheki hapo katikati, like ati vipi boss, huyo jamaa anasema ah, niko mkubwa, na anarudi kumind his own business. Like Prezo amekuja joint, any joint yenye unajua yenye mnaendanga maybe kuwatch game, kukata hivyo ati umetulia na maboys. Prezo anakuja na kugotea ati vipi boss, unamwambia ah, niko mkubwa, and you mind your business. Mi niliona hiyo ni a wasted opportunity or chance. Juu kama ni mimi ati rais amekuja, vipi boss, ai hivyo tu, niko ni aje, sawa mkubwa, unacheki umekaa mkutembea hii mtaa, ni mgeni njoo mwenyeji apone, unaona
Una mwenyeji apone manze, unatoanisha kinini bana.
Unamtoanisha kama anaweza enda huko akapatiana such huge amounts of money.
Ala.
Mimi hapa hivi haizi kosa kuniachia hata kama ni kaso nipange wasee hapo mahali tuko huko kwa joint, tumwambie tunacheki game, drinks ama food ndo imekosa. Kiongozi cheza kama wewe,
I mean nikikupata kwa situation bana, kwani unacheza chini. Si una grab that you might nigga. Hiyo kitu una manze kwa sasa hiyo nao ni I mean set ni kitu na kuhappenia on a daily basis.
mikono yote miwili. True facts.
Alafu as much as huku tuna condemn huku pia, wewe kikupata si ati na I mean unacheza wewe, unacheza wewe pia wewe man.
Juu si ati ni nini, ni hivyo tu umesema, si kitu ati ina happen every other day. Alafu si wewe umeendea Prezo, Prezo ndo amekukujia. Alafu sasa wewe ati unaonyesha attitude hapo ati ignorance na
Alafu that is the least thing anadu. Hiyo ni vitu hey, sasa unakataa hiyo kidogo.
maze, hata si lazima.
Hiyo hata afanya, hey, hiyo kidogo anafanya si uchukue tu na usonge nayo. Kwa sasa hiyo ni kidogo hata afanyagi zenye mingi anafaa kufanya.
Alafu unafanya hivyo ati na ile ukijiambia ati wase wata nice, mimi nililenga Prezo. The fuck, watu huku wanaketi wanasikizana, mnapanga issue.
Si ndio?
Ningekuwa ati anamuadvise ama kumwambia afanye vitu mbaya hapo nayo akatae.
Na mbona ile dota ni yako manze, so hiyo do ichukue tu irudi tu bado kwa society.
Bado mtu ako njaa, si ati mtu ako fresh hivyo,
Alafu do ni ya gava, so mie ni vile tu sasa venye wana run shit.
na ni tax yako.
Cause manze vitu za gava man ni ngori, ni ngori tu mimi.
They fucking suck.
Hiyo nini imetokea ya BBC
Documentary.
wanahabari wameshikwa tena. Wow.
Wali arrest four guys.
Not long ago MP fulani assassinated.
Wa Homa Bay.
Ilikuwa assassination, yes, ni kweli.
Ni assassination. Amekuwa like kuna videos hadi online like zimekwanga zikinini like akiwa in funerals, like hizo mamikutano huko tu kwao, anasema hadi natembea na Bible ati mimi hamwezi ni mada hamwezi do.
Alikuwa hadi anasema, alikuwa anasema, true.
Unfortunately what happened, kile mimi niliona ni umjamaa si alimadwa nai, Like ilikuwa ni kama ngumu, ameepuka hizo matraps, hizo manini manini.
Na alafu place yenye yako ni kuna Nairobi sijui hospital ite, like kulikuwa na hosi tatu around that place, so ni place ya nini. Nilikuwa sikia watu wakisema ati hata alikufa kifo ya nini tu, ati juu watu wengine wana madiago kwa misitu na huko.
Huko mbali mbali.
Pia na madiago mali hosi ziko.
Hadi hosi iko like ile, I guess ilikuwa ni a failed whatever threat ama warning ilikuwa inajaribu kutumwa, ika fail.
You think so?
Juu like ilikuwa ni pa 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 umia hapa hivi, maybe ukwe weak, huwezi move, huwezi tembea tembea kwenda hizo campaigns and stuff. Unajua usipobonga bonga pia na wasee, watu wanakusahau, hautokei tokei hivyo ati hizo kwa barabara hivyo vile wasee ucampaign, watu wanakusahau. So ilikuwa maybe ni hivyo, akripoliwe kidogo, aingie hapo hospitali, koma miezi kidogo, like unanipata, like hivyo ako restricted, haezi move, haezi toka, haezi nini nini. Bahati yake mbaya. Na pia inasemekana pia alikuwa ana do some dirty stuff, so like wanasemanga ile ya sword na sword inaendanga aje.
You live by the sword, you die by the sword.
Exactly. So I think that's what happened to that guy.
Sure.
RIP to him though.
But anyway, in Kenya, I guess this politics is a very dirty game.
Very. Everywhere, kila mahali. So unaona hadi vile wanafanya Traore huko Burkina Faso.
Man, me, I'm just not built for that.
You're not built for that.
Not politics, not politics, anything else.
Na nini, relationships.
But relationship, I mean,
Yes sir.
hakuna mtu mwenye si built for any kind of a relationship.
For relationship. Like si hivyo, like ile opinion yako sahii, si unaona sahii venye tuko 2025 hivyo, ma Gen Z, ma whatever, unaona like stories za marriages.
Unasema ile like
Acha ni twist, we talk about marriages then. Like do you think like marriage really work?
marriages,
Do marriages work?
I mean sasa kwa hii nini generation yetu hii, isa ni millennials cause kwa wazee wetu kuna zenye zilikuwa zinawaka.
Yes. Generally tu hivi tu ichambue tu hivyo tu. Achana sasa na hiyo era ya mapero nini, from hapa like millennials hivi kukam
Juu hata kama ni maperu, hata maperu ni ngumu sana ungejua ati mzee anacheza mahali.
wakiwa na my issues.
Ni ngori. Okay, but ukiwa na issues utajua, but ni ngumu sana tusikie ati ukuwa unajua mzee. Okay, kuna wenye of course kujua kuna wazee wetu wenye bado ni polygamous. But ati kucheza ati unajua ati unajua alafu sasa umjue ni ngumu sana ujue.
Ati ana kwa ka side chick kashundwa ngumu hadi saa hii.
But sahii sasa sisi ujue sasa sisi ndi
Hii generation ya millennials kukuja hivi Gen Zs.
I guess bado kuna watu wenye kuna tu wanafanya venye inafaa kufanywa. Kunao, but sasa
Statistics hivi like ama on a scale ya 1 to 10.
watu wengi sasa kwanza Nairobi,
Scale ya 1 to 10.
kwanza Kanairo, unajua tuko Nairobi.
Yes. Thank you. To narrow down to hii region ya Nairobi then.
Nairobi, my friend, it's a dirty game. This is some shit is going down in this place.
Specifically marriages.
Manze, alafu it ni kitu huwezi sema ni ati from ati a specific, inachochewa from both sides.
Yeah. Hawezi blame it ati on the females ama males. Both wana participate fully.
'Cause yes.
Cause hawezi cheat ati peke yako.
Bado kuna msee mwingine bado ana cheat on the other side.
Na mwenye una cheat na yeye si ati hajui. Maybe uko na msee
Mimi sijui hata kama okay, tunaongea marriages, but sasa mimi ati hiyo story ya watu kuhanya, I mean watu kukulana nini kila asubuhi, kila day.
outside.
It's everywhere, man.
People are smashing every day.
It's everywhere, man. It's everywhere. Sasa hey, si we watu wanaido too much.
Kukulana si vibaya. Nani hapendi kukulana?
Watu wanaido too much. Watu wanaido too. Hukusikia kwa radio juzi watu wakiambia pale hivyo nini, and it's not actually very far from where we are. Hapa watu wa Lumumba Drive, Mirema Drive,
Lumumba Drive, Mirema Drive, Lumumba Drive, Mirema Drive.
Mirema Drive, na hiyo ingine iko hapo ni road tatu, ziko tatu. Walitajwa kwanza HPR. Walikuwa NRG, sorry. Si Wamepatikana 10:30 am.
Mhm.
Bash imepigwa kwa hiyo nini?
Waki.
Na ni Tuesday. Bash iko kwa ile mtaa
Hiyo si ndo vitu mimi nataka. Mimi ni introduce kwa watu kama hao.
10:30 am. Na ucheki hiyo time bado already ni bash iko huko ile mtaa. Alafu huku chini bado wanaeka mademo ndio wanakuja ati panda hadi fourth floor, panda fourth floor.
Hakuna lift. Sasa hizi ni mambo gani?
Mademo wako pale chini. Mademo wako pale hivyo chini unashangaa. Damn, wanadu nini hao vijana hiyo mtaa hiyo vijana wanadu.
Yes, hizi ndo fomu nadai. Wewe kwa hivyo nimekupigia simu on a random Tuesday morning, mid morning, nakwambia pull up, kijani, kuna form hivi, kuna warembo, there are some shories hapa hivi, some drinks, kama unachapa drinks, kuna food na kila kitu yenye maybe you need to get high or something.
Shit.
Hawezi pull up.
Si unishow ni form gani unafanya hata mimi nikushow pull up.
Okay, hapo ndo shida iko. Juu pia mimi nakubali, like huwezi kuwa unaniitia maform ati katikati ya wiki kila time, ati form crazy crazy hivi, ati tunajiharibu tu, tunakata tu, tumetoka pari, tumeingia Alfaka.
Tumetoka hapa manze, tumetoka hapa manze, umeniambia niingie backseat, hadi manze tumezunguka alafu tuna hiyo lap zote mimi hata sina bob kwa mfuko. Manze tupige hiyo lap yote.
Ah, sasa hii sasa si hapa ndo unakuja though normally huku hivi ni ngumu msee akubuyie food, but ni very easy msee kukubuyia mihadarati.
Hata hutaki food.
Wewe unataka form ya connection, ujue venye job huku kunaenda hivi hivi. Sasa lakini ukiambiwa ati unajua sasa ni kudeadly, watu wengine wanaambiwa wa sacrifice watu. Sasa wewe ukiambiwa sacrifice mtu uonyeshwe mahali hiyo pesa, ama uambiwe ati kuna nyoka fulani mtu analalanga nayo, sasa itakuwa inalala kwako, wewe tukuonyeshe mahali tunatoa hizi pesa.
Ati form ni yetu sisi wawili, lakini nyoka itakuwa inalala kwako.
Form ni yetu, si wewe unataka connection. Wewe si unataka connection.
Lakini nyoka inalala kwa?
Inalala kwako juu mimi ndo nimekuonyesha form. Alafu sasa hata wewe utakuwa una pull up mabashi hivyo za katikati ya wiki.
Noma sana.
Crazy. People are doing fucked up shit.
Some crazy shit manze.
Kuna wash wash, kuna hizo sasa na nini?
Na nini na warembo wetu wa Mombasa. Mayo.
Nimekuwa huko juzi juzi tu. Unanikumbusha.
Ah. Wallahi tena. Ah, wewe sana ora nakupea story ya venye nimesha.
Zi, hiyo labda sijaisikia. Unajua pia coast ni kubwa, Mombasa ni kubwa.
This ni ile tu shit oh mademo wanadu na wazungu.
Na wazungu. Ina happen hadi huku Kilimani, huku tu hizi mtaa, hizi like Tatu City, like hizi mtaa huku Membley, like hizi hata huko nimeenda mbali.
Yes, yes.
Like Kahawa Wendani, Sukari, like unaona along Thika Super Highway, hiyo ni Thika Road hiyo.
Zika In the name of chasing the bag.
Hizo shughuli in the name of chasing the bag.
Alafu
People are getting shit on. Wanakula wengine hadi denki, wengine wanakunywa mikojo.
is it worth it manze? Lakini
Wewe wase hapo hivyo kwa comment section.
ay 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 jo.
Is it worth it? Kukojolewa, kuwa shit on, kukula pia hiyo shit, kukunywa piss.
Ay.
Like, is it really worth it? Ama ni amount gani ya do unaweza patiwa ukubali kukojolewa, kudenkiwa, ama kukula hiyo denki na kukunywa mkojo? Tuambieni hapo down, nyi mnaonaje hiyo story? Mimi personally,
Unaweza kubali
mimi ukaniambiaje unipee dunia mzima ikuwe ni yangu na nikunywe mkojo yangu, hapo naweza kubali.
dunia yote?
Dunia yote na nikunywe mkojo yangu.
Ah, but hiyo hapana. Kumaanisha hiyo kitu huwezi do.
Aje sasa mi venye nachukia ati nini, like
Manze mi kuifikiria tu inafanya naumwa na kichwa hata.
exactly, ni very disgusting, very disgusting hiyo.
Ay, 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 yo. Alafu juu ni graphic ile design like ay man.
Yeah, na mnairudia tena na tena until akuwe satisfied. Unaona? So hadi unaweza kuwa unaenda kudishi hivi, hata hujameza, nakwambia kabla umeze hebu nini igago hivi kwa mdomo.
Juu hata wengi hata hawa.
Walai.
I mean, ujue kwanza the crazy thing about it ni okay, uko na a glimpse of what Una expect, but sasa unapataga saa wale watu wako na manini, mafetish zingine crazy yenye hata wewe mwenyewe, man, unakuwa blown out of your mind 'cause hata okay, wewe already wewe ni msherati, lakini yo una shit,
Yeah. Fetish abnormal. Yeah. Kuna usherati ingine level ingine. Fetish, kukuwa na fetish si vibaya, but kuwa na fetish reasonable ama hata achievable. Though pia hiyo mtu anaweza sema ni achievable na anapata do, but pia unajua siwezi wa blame pia sana. Juu unapata msee amefinywa, like msee amekuwa na ngori, like all their life amekuwa anateseka, anafanya nini. Sasa shida inaingilia, umeteseka, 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 umeonyeshwa form ukaambiwa hey, hapa hivi kuna 100 Gs as long as utado hiyo shit, unaona? Ushapata hiyo 100 Gs, hiyo 100 Gs inaweza kusaidia kusolve shida zako kadhaa kwa hiyo time, unaona? Shida zingine zikikuja juu umepata pesa, but inaweza kusaidia kumanuva uchange 1 2 3 4 5 6. Sa instead of kuendelea na kujigrow na hiyo do, unakaa hivi unaona, hey shit, that was 100 Gs. Nilifanya hivyo siku moja a few hours, nimekelea, nimelipalipa madeni, nimebaibai tu vitu, ai, kwa hivyo kuna 100 G zingine inaningoja na hata naweza idouble nikiongeza masaa ama masiku.
unataka tena ingine ndo mimi.
Unakuwa hook. Sasa hadi inakuwa ni kama addiction. Unapata sasa hadi huyu msupa hakuna clients, unaona? Na sasa juu ushazoea kukula shonde, hadi unakuwa addicted. Sasa sasa hauna clients, wewe tu unasikia tu kukula shonde. Juu sasa ukizoea kukula smoky, mayai pasua, umezoea kula njugu, ati unatokeanga job saa 10, unajua unakulanga njugu ama mahindi ama mtura place fulani. Like hata hii siku ingine hata kaa hauna do, mwili system itakuwa inaitisha, unaona? So hadi huyo unaona juu anaenda anafanya hizo vitu anazoea, niko sure kidogo kulingana tu na science na general knowledge utakuwa addicted to your shit. Like hadi huwezi like unaenda hivi umepiga mwezi ya kwanza ya pili unafeel hapana, kuna kitu mwili ilikuwa imezoea inahitaji. Sasa hadi wewe sasa ndo unaanza kushuka bei
Nakwambia ni kitu ingine crazy. Ni kitu it's crazy.
ndo upate clients. Yeah, we are living in a fucked up world, but hiyo shit si poa. Kuna watu wanaifanya kusurvive, wako na watoi, maybe they are single parents. Na hii kitu ina happen hadi maboy ama like ni madem sana.
Eh, so nasema unajua kuna madem VIP bana wanadu hii shit professionally, msee. Ai, huyo dem bana unajua unamwongelea ni kama huyo dem anakuhurumia like lifestyle yako. 'Cause nakwambia wanatoka pale na a bucket, my friend, wana ile ukisurvive au as in ukitokea out of it alive no ni ganji.
Walai.
So wale madem hata ai ile kitu ni job, yani kwao ni kitu, I mean wataacha wakitaka. I mean after wame make enough.
Si ati hakuna kumake enough. Juu hivyo tu venye nakushow, juu umeanza kaso hata wana ulianza maybe 30 ukaenda hivi ukapatiwa chwani, unaenda hivi unakuja unaonyeshwa sasa kuna hii plus hii ni 150, unaona?
'Cause ni do. Anyway, I don't recommend it for anybody anyway.
We target yako maybe ilikuwanga if I hit the first 1 million I'm out, unaona?
Hey, mimi wanasema nini? Mimi nimekuwa around a group of milayas kadhaa hapo hivyo.
Milayas huku unawaita kama ni milayas ni milayas.
My friend. Ah, hiyo day usikie, hiyo day like it's what alikushow ndo ujue hata they are as in now hata wakisikia hata nikiwataja hapo hata watasema big up.
They are professional milayas.
Sasa
Big up, big up to them, those milayas, shout out to them.
no. I mean, I just came across them.
Maho.
Man, mimi tuko mimi na beshte yangu. Kwanza ni huyu beshte yangu anaitwa Nyeusi. Na Nyeusi kwanza ni amenihepa for a minute though. Hiyo time pia tuko tumekosana as in kutoonana for some time.
Yes.
Beshte yangu wa high school vibaya sana. Anaitwa Francis.
Yeah.
Sasa Nyeusi tumepatana na yeye backstreet za tao. Guess ilikuwa unaona hapo hivyo audio ndio hapo hivyo tu backstreet hapo hivyo tuchuma. Kwa ndio fulani alikuwa anaitwa Mwende. Si tuko hapo.
Mkambodia mwende, mwende ni wazuri wazuri.
Mwende, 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 mwende. Sasa ai. You guys, haya. Sasa Mwende ameturoga hapo. Sisi tumesimama hivyo na Nyeusi. Sisi tuna catch up, man. Ni kitu ma 10 hivi, 11 ikielekea hivi.
Yes sir.
Na alafu ni Friday. Alafu guess what? Ni Friday, ni Good Friday.
Oh my God, already it's a good Friday.
My goodness.
Umemeet mtu umemkawia for long on a fucking good Friday.
Mi niko hyped up manzee, niko like alafu msee tu so tuko hapo hivyo, tumetoka mwende nikaa nafunga funga, si tumeenda kwa Shadi.
Yes sir.
Shadi sana kwa kona tu hivi. Tukiwa kwa Shadi tunakunywa kakro. Ndo manze fulani amepull up. Ode mimi hujui hatuko tumesikia hatumeona ajonana na huyu beshte yangu for a minute, so mimi nadhani hata huyu dem amekaa na huyu msee.
Okay.
Kumbe naye pia nadhani the same thing.
Thing, okay.
Huyu dem amekuja hapo ametushow ati chenye mnapewa pia mimi nipewe.
Mm. Kwa bili ya kina nani sasa? Kwa bili yake ama ya?
Si ati kwa mimi ujue mimi naangalia huyu msee nashangaa ni nini. Mimi ujue hata kota yetu ujue tumekata kota kukaa half hivi.
Amjui. Mm.
Ah, akachukua akajiekea shot. Si tuko like yo. Kukatakata ikiisha hivi akaitisha kakota akaekelea hapo kwa meza.
Mm.
Huyo dem.
Mm.
Shit. Tumetulia hapo for like 20 30 minutes hivi.
Yes sir.
Inaelekea ma 11 ish hapo hivyo.
Mm.
Yo, amesema kwenye mnaenda ndipo mimi naenda.
Ndo naenda. Kwanza alianza na kile mnakunywa, ndo nakunywa.
My goodness.
Sasa sahii mnaenda kule mnaenda anataka nani alilipa hiyo bili yake kwanza?
Alafu mimi nacheki dem. Ya quarter.
Ya hiyo quarter.
Alilipa, alibuy hiyo quarter.
Okay, nice, nice.
Yeye ndo alibuy.
Kama alibai hapo sawa.
Sasa yes, so mimi niko like yo.
Uh-huh. Mm.
Najua tunaenda sana msee Juja. Kwenye Juja, Juja, Gashororo.
Mm.
But napo tu ingivi.
Gashororo, big up huko ndo mtaa za kwetu.
Gashororo, yo.
Uh-huh.
Gasholo loilo. Haya sasa haya Kihunguro.
Eh, Kehungulo, Loilo.
Nani atakuja hapo itakuwa ngori. Haya sasa cheki.
Crazy, yes sir.
Ha ndio si tuko like yo, hebu tukate hii kitu basi tuishie venye tunaishi.
Naishia.
Kutoka tu hivi. Yo ilikuwa ni kama ni sijui.
What happened?
Pita hivi tukapitana na makarao kaa wanne hivi.
Mm-hmm.
Hapo tu like one step two step tumepitana tu hivi na makarao watatu.
God damn it.
Hapo tushapitana na wao. Wako like yo, hey. Ati mbona mnashikilia huyu msichana mwenye ako hapa katikati? Hebu simameni.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
Imagine huyu dem alidunda tu chini.
Fuck.
Man, hivyo tu out of nowhere. Mi sijui like what was man alidunda.
Na sikushika.
Si tumetoka naye hapo vizuri ndo ametuambia tuishie kwenye tinyi mnaishia.
Eh. Ako sawa hapa sahi quarter haijamdamage.
Sasa mimi sasa oh yeah. Yeah, ati so jue like anatembea katikati ati kwa sisi tulivuka na makarao aje. Ati vijana kujeni hapa nyinyi mnaekea wasichana mchele huku.
Mm. Mamchele mwende mwa.
Juu alidunda tu tap, mimi niko like fuck.
Siniambie mlitoka mbio.
Kutoka mbio wapi? Sasa ni hapo si story tunaongea story ya Mlilaya.
Mm.
Sasa nina ku catch up tu wote.
Mm.
Sasa hiyo ndio ilifanya sisi tukashikwa tukawekwa ndani Central na ni Friday, Good Friday.
Oh my God.
My friend
Imeturn to a bad Friday.
tulitolewa Monday, unaona?
Ay, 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 crazy.
But sasa tukiwa huku ndani ndio hii usiku sisi tumeshikwa. Siku kwanza tumeshika tuko ndani huko tunini.
Mm-hmm. Mm.
Imagine kitu like an hour later.
Mm.
Mbogi tunasikia kelele inatoka sijui huko kwa OB.
Mm.
Kelele mademu wanaongea shit.
Mm.
Kulika mbogi kaya Mlilas kama 14. Alafu juu ni ile saa 7 saa 6 wametoka job my friend. Alafu cheki venye nini za Central ziko, saa za Central ni men women like na ni two green, so una
Mm. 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 Unaona huko.
hatukudoze yo.
Walai.
Ah ah ah. Uko pale hivyo anakwambia siku unasemaje? Tuende pale tumalizane.
Oh my God.
Na hata venye wanaongesha makarao. Ati afande si ukuje tumalizane. Nini nini afande si come.
Mm.
Unajua sasa wako kwa cell moja wako kama sita kuna saba. Yo, nakwambia kwa hiyo cell ni chaos. It's chaotic. Sasa tulikuwa tumeweza kuzima zima hata venye zimeshika shika walikuja waliongea the whole night.
Hey. Mm. Alafu wamevalia nguo za job.
We wametoka ai
Milayas mtaua boy child.
my friend. Na sasa ndio alikuwa anachapa huko maze, ulikuwa unakaa TV tulikuwa tunamzana hiyo bro hebu amka.
Eh. Mm. Amka cheki kuna huyo mwingine.
Yani so si tukamjua story, so chenye kwa imeleta huko.
Mm.
Oh, ni story tumeongea ati coach ikafanya nikumbuke watu. Juu mi ilikuwa ni show. Mi tulikaa huko hiyo siku hiyo Easter holiday yote, but mi haikuboeka juu tulitokanisha na wao Monday.
Yes sir. Mm. Hadi yao. Eh, yao makarao.
Hadi hao usingo yao ilikuwa nini?
Mm.
Kumbe wale wasee kuna msee ametoka sijui campaign wapi.
Mm.
Mzee amekuja na kiburi, ako na madu hivi.
Mm.
Ako na madu kwa gari na lapi sijui kaa tatu.
Eish.
Bado wa campaign akona maganji cash.
Mm.
Ati alikam kama wapanga kwa laini. Anambia, ah, wewe hapana. Wewe ai ai hapana. Kuja wewe, wewe hapana, kuja hivyo.
Akawabeba kuwabeba.
Alikuwa na we wakajua oh, tutakaa kaa nyinyi.
Mm.
Sasa kesa kamdu ile kitu. Kumbe huyu msee ni bazenga fulani.
Okay.
Waliokotwa street mzima.
Mm.
Kudo walisafishwa wote.
Mnasafishwa, mtoe hao watu. Amtoe hao watu.
Walikuja mbogi. Hey, mbogi nakwambia kulikuwa ka 15.
Mm.
Yani size
Zote. Bigi bigi, heavy heavy, slim, petite, dark, chocolate, light skin.
maeniga. Maeniga. Na sasa unapata kwenye hata kama watoke hamwezi hepana, inabidi tu mmeangaliana.
Eh.
Ah, my friend.
Na hamwezi fikiana.
Alafu sasa wale sasa wanyamazi, yani wanaongea tu shit the whole night.
They run them streets. Unajua these guys.
Alafu sasa ni Central, wamekota hapo Koinange tu, si hapo street hapo.
Ni hapo tu unashuka tu kidogo.
Wote. Ni hizo stories za nini?
They crossed the wrong person.
My. It was a crazy night.
Yo.
It was a crazy night kwanza. Hao watu. So mimi stories za ati, oh, tuanze stories za love man ati hizo shit.
Mm. But iko freshi kwanza hadi nabambika kwanza hiyo story ya Milaya sio kwanza hiyo sana.
See,
Eh.
that is the closest ever I.
Ni venye ilikuwa unfortunate. Mm.